قال أبو صالح الفراء رحمه الله: ذكرت ليوسف بن أسباط عن وكيع شيئا من أمر الفتن، فقال: ذاك يشبه أستاذه، يعني الحسن بن حي. Nilimtajia Yusuf bin Asbat kutoka Waqi' jambo katika mambo ya fitan, akasema yule amefanana na mwalimu wake, amkusudia yani al-Hasan ibn Hayy, kusudia Hasan ibn Hayy. فقال: فقلت ليوسف، أبو صالح الفراء sema nikamwambia Yusuf, ما تخاف أن تكون هذه غيبة؟ Huogopi wewe kuwa wamsengenya huyu bwana? Si ndio wanavyosema watu wa bid'a leo wakizungumza wazushi, lakini wao halali kuwazungumza watu wa sunna kwa majina yao, kwa istihza na kwa madharau. Na nitakuja kuzungumza hapa inshallah katika alama za watu wa bid'a ni kuwa ukiwa na wao wewe utakuwa kama Sheikhul Islam, na ukiwapinga hata ukawa Sheikhul Islam utakuwa chochote wewe mbele yao. Na hii alama hawezi kuificha, hii alama hawezi kuificha. Wasalafu walikuwa na shida dhidi ya watu wa bid'a. Ma takhafu an takuna hadhihi ghiba? Faqala: lima ya ahmaq, kwa nini wewe nkusengenya wewe? Ahmaq ni mtu mzuka, mzuka yani wewe mzuka, kusengenya gani huko? Ana khairun lihaulai min abaihim wa ummahatihim, mimi ni mbora kwa hawa watu wa bid'a kuliko mama zao na baba zao. Ana anha nnas an ya'malu bima ahdathu fatatba'uhum awzaruhum, mimi na wakataza watu wasifanye kama wanavyofanya wao, ikawa mizigo ya madhambi itawafuata. Kwa hivyo hawa wanaowakataza nyinyi bid'a na wanaowakataza na wanaofanya rudud dhidi ya watu wa bid'a ni kheri kwao kuliko baba zao na mama zao kwa wao, sababu wazuia watu wasiwafuate katika yale makosa wanaoyafanya. Usawa ni uwashukuru, si kuwanyoshia vidole vya madhamma. Waman atrahum kana adarra alayhim, na yule anayewasifu sasa, huyu ndiye ana madhara juu yao. Waonaje wewe? Mtu aambiwa jambo fulani ni kosa kubwa katika misingi ya dini, kisha mwingine asema amekosea kidogo, ameteleza, na mtu yoyote iwatelee basi yule fura kichwa kidogo, hasema basi ninakosea, ndio harudi nyuma. Sasa aliyemtakia kheri yupi? Nyi hamuwaone hawa watu wa bid'a siku hizi, wengine wakishachapwa kidogo hivi wafanya adabu, hata akizungumza achunga yale maneno yake, achunga asije akateleza tu akaingia katika mali sipo katika sheria, ajua nikifanya hivi itakuwa balana. Kuna watu hawataki kabisa mchezo. Ukicheza na dini ya Allah hapo hapo atakuweka sawa sawa, na ndio sawa huo, sababu akutakia kheri wewe, isije watu wakakufuata katika uzushi wako ikawa ni sababu ya wewe kuangamia.